Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ayuha almuslimun alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu hadhirun, baada kumshukuru Allah tabaraka taala na pia kumtakia rehema na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, karibu tena katika darasa zetu za ndoa. Hii ni sehemu ya pili ya darasa ya ndoa ambayo inazungumzia siku ya mwanzo ya bwana harusi na bi harusi, lakini katika mambo yale yasiyofaa. Yepi yasiyofaa pate kuepukwa. Jiandae kufuata siku zile sehemu ya tatu kueleza yepi yanafaa katika siku hiyo. So tumeeleza katika kipindi kilichopita kuhusu mambo yasiyofaa ni walii kuozesha ndoa asiyehusika wakati wali mwenyewe yupo, au anaozesha bila kuidhinishwa, hilo halikubaliki. Pia tukieleza katika mambo yasiyofaa ni mwanamke kuolewa bila mahari, watu wakachukua hela zingine nyingine, mambo sijui kwa bibi kitu gani kitu gani, jogoo wa babu na nini, wakamaliza huko wakajipa wenyewe, lakini mahari haikutoka wala haijulikani, hilo halikubaliki. Pia tukaeleza kuhusu mashahidi kwamba kwenda kuona mapambo ya mke wa mtu mtarajiwa wa kisa anachukua ushahidi, hilo halifai. Ushahidi uchukue katika namna ambayo ni kufaa katika misingi ya kisheria. Pia tukazungumzia sasa pale bwana harusi anapoingia chumbani kutafuta mabaunsa ya kumuingiza, maana mlangoni kuna watu wanazuia geti, hamna kuingia, pakati yule ni mkewe. Haya hayafai wala hakubaliki katika dini. Pia tukaeleza tatizo la watu kwenda kuchukua picha kwa biharusi chumbani, yupo katika mapambo yake, katika stara yake, yuko na mume, mtu anapiga picha za aina aina, na zile picha zinarushwa katika mitandao au kwingineko, au zinawekwa tu kwa kumbukumbu. Ni hatari, kisha hatari ambayo ndoa nyingi zimeharibika kwa ajili hiyo na kupelekewa na ndoa kupata madhara mbalimbali katika kuendelea ibada ya ndoa, kwa sababu ndoa ni ibada. Sasa kama ibada ukiendea ndivyo sivyo, lazima utafanya nini? Lazima itaharibika ile ndoa na hatimaye kupata matatizo mitihani katika maisha ya kila siku. Tunaendeleza leo kwamba katika mambo ambayo watu wanatazama ndivyo sivyo, kumbe ni kinyume chake. Mwingine kudhani kwamba ndoa bila cheti sio ndoa. Kama akaolewa akijatoka cheti, bana sijaolewa hata cheti sina. Hapana, cheti ni kama alama kwamba kimaandishi kwamba umeolewa, lakini ndoa baksheti 100, ridhaa za bwana harusi na bi harusi, akapatikana wali wa kuozesha, mahari ikapatikana, mashahidi wakawepo tayari, hiyo ni ndoa. Kwa kauli ya Mtume wake Muhammad, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la nikaha illa biwaliyin wa shahida adli, hakuna ndoa isipokuwa ipo wali na mashahidi wawili, hilo latosheleza basi. Masala ya vyeti hatusemi ni haramu, lakini si kama mtu akaona kwamba kama hakupewa cheti basi hajaoleka au hajafanya nini, hajaoa. Sasa tunaendelea kuangazia mambo yasiyofaa katika siku ya mwanzo kwa wanandoa. Baadhi ya familia kuna kitu kinaitwa kula kombe. Mila za watu, tabia za watu. Kula kombe ni nini? Hutayarishwa vyakula tofauti tofauti, au atakula bwana harusi na wapambe wake wale wasindikizaji wake na kwa chakula juu kumefunikwa kanga wakati nakula kile chakula, au hata kanga ikaondolewa, lakini wamezungukwa na wanawake ambao wanawari wamevaa ndivyo sivyo. Mwenye kuimba anaimba, mwenye kucheza mwingine anasema na sisi tupo tujaelewa, je mtu wewe hapa. Mwenye katika na katika anafanya ndivyo sivyo kabisa. Hili jambo halikubaliki katika Uislamu. Kula chakula si haramu, lakini namna kinavyoitwa kimetayarishwa ni maalum special, kina ulaji wake. Wala watu wapano na leo ukisema kula kombe ni kitu gani? Kitu ambacho hakikubaliki wala hakipo katika maadili ya Kiislamu. Baada ya pale walaji hutozwa hela fulani fulani ili kama ni fidia au malipo kile ambacho kimetayarishwa. Narudia tena kwamba kula chakula si haramu, lakini namna ile kinachotayarishwa na utengenezaji wake ni jambo halikubaliki katika Uislamu, na ni kitu ambacho katika munkarati, katika uovu, make huliwa faraghani, sehemu maalum na watu maalum wanakula chakula cha aina ile. Tuangazia ndugu zangu wana darasa ya leo sehemu ya pili ya mambo yasiyofaa kufanywa siku ya mwanzo kwa bwana harusi na bwana harusi, pia kadhalika na kwa wanandoa wote wanaohusika na ile siku adhimu, siku ya ndoa. Jambo lingine katika mambo yasiyofaa kwa wanandoa katika siku ya mwanzo ni kitendo cha biharusi kupelekwa saluni za kuunganisha nywele zake. Uislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemlani, laana Rasulullah alwasila, Kamlani yule mwenye mwanamke mwenye kuunganisha nywele zake, walmustawsila, na yule muunganishaji wote amelaniwa. Muunganishaji, alwasila walmustasila, na yule mwenye kutaka kuunganishwa wote wamelaniwa. Sasa wewe dada yangu wa Kiislamu, huridhiki na Allah alivyokuumba? Huridhiki na umbile lako? Ni kwamba yule mume mchumba kuja kukuona akakuposa akaridhika vile ulivyo. Sasa mtu anakwenda kuunganisha nywele zake, akabadilisha umbile lake ambalo kuambiwa na nani? Na Allah tabaraka taala katika munkarat. Ndio maana hutokea watu wengine ukamkuta mume akamsinyaa bwana harusi, bi harusi siku ya mwanzo, kakuta mashallah bi harusi wa kawaida, nakuta kula na nywele za Kihindi, kumbe nywele za marehemu zimekotwa dukani, kavaa na anavaa nywele za marehemu, mtu kesha kufa anavaa nywele zake za nini? Zinanuka, zina uvundo. Kwa ni kwamba swala kuunganisha nywele, binti wa Kiislamu akapelekwa saluni akaunganisha nywele ni haramu. Wengine akaenda akatengenezwa nyusi zake na kope zake, ni haramu kutengeneza vitu kama hivi. Au akawekwa alama katika mwili wake, labda I love you, I need you, mambo kama haya, akachorwa katika mwili wake vitu kama vile, kwa kutengeneza zile wasema ile tattoo, akaweka kitu kama kile, ni haramu akifanya. Sasa wangapi wangapi katika maharusi ya Kiislamu wamechora mambo ambayo hayajafutika mpaka leo? Wangapi wangapi wameunganisha nywele zao, wameunganisha makucha yao, kama haridhiki na kucha ambazo Allah kamuumba na kucha zile. Huu ni msiba ambao haupasi kabisa kunyamaziwa wala haupasi kufanywa katika harusi na maharusi ya Kiislamu. Kwa nini uunganishe nywele zako? Kwa nini ubadilishe maumbile yako? Huridhiki na nyusi zako, huridhiki na kope zako, haikubaliki. Kwa ni kwamba unaweza ukafika muda wa ndoa umefika, bi harusi kwa saluni anatengenezwa, atengeneze kitu gani? Hatusemi harusi asipambwe, apambwe, lakini mapambo ya kisheria. Apambe, apakwe hina, apakwe wanja, mashallah, mwenye kusukwa asukwe, mwenye kuchana nywele zake achane nywele zake, mashallah, vile ambavyo kisheria vya Kiislamu vimeruhusiwa vile vifanye, lakini mapambo yaliyokuwa haramu ikiwemo kuunganisha nywele, labda akapaka rangi katika kucha. Sasa dada akisema unapaka rangi za kucha, udhu utaupataje? Huna udhu. Janaba utaogaje? Ushatia marangi katika kucha zako, janaba utaogaje? Sivyo? Kwa haya mambo ambayo kwenda katika masaluni na wanawake wa Kiislamu wakaweza kupambwa kinyume na sheria ya Kiislamu, jambo hili halikubaliki. Ndugu zangu, tunaangazia mambo yasiyofaa katika siku ya mwanzo, katika siku ya ndoa. Jambo lingine ambalo linafanyika ambalo halifai katika uovu ambao una madhara kwa watu ni swala zima tunasema kusasambua, kusasambura, kwamba baadhi ya watu mtu akishaoa mahala au binti kaolewa, familia kutana wakatayarisha labda zawadi mbalimbali, ima nguo za ndani au vyote vile vyao viatu na nini, wengine hata makabati manini, hasa vile vitu vinaanikwa hadharani. Anakuja mwanamama na begi lake, anaanza kusasambura, anatoa labda hii ni chupi, hii ni gaguro, vitu gani, vitu vya siri vya mwanao unaanika hadharani. Ai, hii ni aibu, ni aibu kubwa sana. Unatangaza siri za ndani za mwanao, nimemnunulia kadha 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 kadha. Tumehimizwa kama sisi tufanye wema na tusijionyeshe. Hii ni riaa. Mwenye kufanya kitu kwa riaa, ala hatompa ujira wake. Kana uonyeshe kama mwanangu nimemnunulia labda kabati li hapa, ili iweje watu waone. Ndio maana watu wanahusudika. Wewe unaanika makabati ya mwanao hadharani, unaanika hivi vitanda vya mwanao hadharani, mwingine analala chini, mwingine hana nguo ya kuvaa, doti 50 hizi, mwingine nguo kuvaa hana, nguo imechanika, lazima ataumia katika nafsi yake, utahusudika. Inafika mahala baada ya ndoa binti anaumwa, binti hajielewi, unashangaa imekuwaje? Mwanangu matatizo unayataka mwenyewe, matatizo unataka mwenyewe. Usifanye vitu kama hivyo. Hukatazi kumpa zawadi, mpe zawadi binti yako mashallah, mpe zawadi kubwa sana, mbali mbali mpe, lakini ficha mambo yako. Tujilinde na shari za mahasidi, wa min shari hasidin idha hasad. Allah tukinge na shari za hasidi anapohusudu. Sasa unafanya vitu kama vile hali za watu tunazielewa, watu wanakuja na njaa pale, wewe unakuja wengine. Kuna baadhi ya maharusi watu hufanya ria ya hela, kwamba anakuja mama wa biharusi, yawezekana na kamba, ile kamba imefungwa, ana shada la maua, le shada limejazwa madola matupu ya Kimarekani, kama anamtuza nani mwanae, amtuza dola hadharani, au manoti 10,000 10,000, anashika hivi, anabaki anarusha mahela pale, watu wamekaa, wengine kaja pale kwa mguu, kaja pale nyumbani ana shida, ana maradhi, hana kumtibia, lazima atasikia kinyongo katika moyo wake, lazima atahusudika.
Sasa kule kusasambua au kusasambura hakufai katika Uislamu. Watu wengi wapata matatizo katika ndoa zao, mara baada ya mtu anaumwa, ana hiki ana hiki, hali mbaya zinamkuta. Kwa sababu gani? Alifanya riaa, kujionyesha ili aonekane kama anafanya nini, yeye familia yenye uwezo imejikimu na vitu kadha wa kadha. Haya hayafai. Allah anatuambia wataawanu ala albirri wa taqwa, na saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala taawanu ala alithmi wal udwan, na msisaidie katika madhambi na uadui. Unatengeneza uadui kukute katika maisha yako kila siku. Sasa binti ushamesamburia pale, binti hana dua, hana dhikiri, udhu wake haujui, ibada zake zijui, hajui dua hata kwenda chooni, kwenda chooni aseme dua gani, akienda sokoni aseme dua gani, akienda shamba aseme dua gani, atajielewa? Hajielewi. Hatimaye kufika madhara makubwa sana na familia unaanza kugharamika. Hujui tatizo liko wapi, kumbe mwenyewe usababisha ile tatizo. Jambo lingine ambalo katika mambo ambayo ni mabaya yanafanyika na baadhi ya familia siku ya mwanzo ya ndoa, katika uovu mkubwa sana ni kile kitendo vibibi vinakaa chumbani kwa bwana harusi na kitambaa cheupe, eti wale bwana harusi amwingilie mke wake, wabibi washuhudie ule usichana wa bi harusi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwamba huu ni uovu, kwamba vibibi viko pale vimekaa vile, haya bwana mwenzie huyo, haya haya haya, ingia mfanye basi. Wewe huna haya, huna aibu. Mambo ambayo mabaya kabisa, si katika Uislamu, mila chafu, mila mbaya. Kwa vile vibibi vinakuja pale kitambaa chake anaweka chini pasa. Sasa hebu mwenzie huyo kuwa naye, hebu mfanye basi. Na pia kama bwana harusi naye wanamsukumiza pale, ingiza. Huu ni unyama, huu ni ududu, ni uhayawani. Haupo katika Uislamu, mafundisho mabaya, hayafai wala hayafai. Bwana harusi usikubali kufanya uovu, kufanya jambo hilo hadharani, ama ufanye hadharani ni uchafu mkubwa sana. Ni siri baina yako na mke wako, mtakutana chumbani kwenu kule, sio mbele za watu. Tabia za kinyama na wadudu unafanya vitu kama hivi. Muislamu afanye kitu kama hiki, sasa itakuwaje kwamba wewe ufanye jambo la ndoa hadharani? Aibu, uchafu, uovu ni kuchupa mipaka ya Kiislamu, kukiuka mafundisho ya dini ya Kiislamu, ni kuwa mbali kabisa na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haya mambo yaepukwe, hayafai yasifanyike kwa sababu yanadhuru Uislamu na ni dhambi kubwa sana. Hebu fikiria sasa, wataalamu ushamfanya mke wako pale na picha zinachukua, upakirushwa katika magrupu, utasemaje? Utasema umeaibika, utasema umekashifika, mwenyewe umeyataka. Haya mambo hakika yaepukwe. Hakuna kuweka kitambaa wala hakuna kushuhudiwa jambo la ndoa na watu wengine, ni wewe na nani? Wewe ni mke wako, jambo la siri, jambo la faragha yenyewe, kama penzi na mahaba, ili pate radhi za Allah tabaraka taala. Kingine ni kwamba kuna vile vibibi katika au wanaitwa si makungi kitu gani masomo kule chumbani, wanaambia bi harusi, sasa tukunyoe nywele zako sehemu za siri. Hii habari imepata wapi? Haya mambo hayafai, muache anyoe mwenyewe. Kama hajajitengeneza bana, sasa ile unaolewa sasa, nenda chooni au nenda faraghani, kafanye kitu kadha, elekeza vya kufanya, si kama tayari umeshika kiwembe na nini, unamnyoa nywele. Haya mambo yametoka wapi jamani? Tunaelekea hapa Uislamu? Haya yaepuke kabisa, hayapo katika dini ya Kiislamu. Ndugu zangu hadhirun, jambo lingine baya ambalo linauma zito ni kwamba kufanya harusi ya Kiislamu sasa na sasa harusi ya makafiri, kuna magoma, kuna matarumbeta, kuna kitu gani imejazana pale pale. Sasa haya yametoka wapi? Si katika dini, si katika Uislamu. Kwa hiyo unakuta kwamba ndoa ya Kiislamu unashangaa, wale Waislamu sio Waislamu. Inawezekana asubuhi paka hapana shekhe yuko pale kafungisha ndoa, akishamaliza shekhe tayari wanakuja watu wa ngoma, unajua umetokea wapi? Unachanganya haki na nini na batil. Allah anasema wala talbisul haqa bil batil, wala msichanganye haki na batil. Itakuwaje asubuhi mwomba dua umefanya mambo ya kheri ya kidini, mchana unaita matarumbeta, mchana watu wanakaa uchi, wanamwomba Allah tabaraka taala. Utasema ndio ile na baraka, utasema ndoa ya kheri, utasema ufanye ibada, utasema unamridhisha Mola wako. Ni kitu kibaya, hakifai kuchanganya magoma, matarumbeta, si vitu gani vitu gani, watu wakamwasa Allah tabaraka taala, bali wengine mpaka pombe zinanywa katika harusi ya Islam. Inna lillah, mpaka pombe watu wanakunywa. Mambo hayafai, tuepuke, tupate radhi za Allah tabaraka taala. Jiandae sasa kusikiliza sehemu ya tatu, yepi yanayofaa kufanywa katika siku ya mwanzo kwa bwana harusi na bi harusi. Subhanaka Allahumma bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.